Nimezishika, aliposema kwamba nimezishika tangu utoto, maandiko yanasema Yesu alimpenda. Alafu akamchomekea hiyo akamwambia umepungukiwa na moja. Sasa swali, huyu mtu aliyekuwa ameshika sheria zote bado anaitwaje amepungukiwa? Alafu mbingu zinamwambia amepungukiwa wakati alikuwa amezishika toka utoto. Yule profesa akasema nitahitaji kukaa kwenye chuo chako. Nitahitaji kukaa kwenye chuo chako kwa sababu inaonekana kama ulivyomwambia Paulo kwamba inaonekana huyu ana mambo mageni. Akasema inaonekana na mambo mapya. Nikasema mimi nimepewa neema ya kufunua hali mpya ya roho ambayo ina msingi kwenye neema. Kwa sababu kama nasema tumefunguliwa kwenye Torati, usipofunguliwa kwenye Torati au kaelewa jinsi ulivyofunguliwa kwenye Torati, huwezi kuishinda dhambi, kwa sababu dhambi inapewa nguvu na Torati. Na unaweza ukajiona yule jamaa alikuwa anafikiria ni mwenye haki kwa sababu sheria zote alikuwa amezishika, lakini mbele za Yesu akaonekana sio nini? Sio mwenye haki. Kwa sababu ilitegemewa kwamba kama sheria inatosha, basi kwa sababu alikuwa amezishika toka utoto ilikuwa imetosha. Lakini anakuja naambiwa umepungukiwa na moja. Sawa, sasa ngoja tuje hapa sasa. Amesema kwenye Warumi 4:14 mpaka 15, maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira. Maana pasipo kuwepo sheria hapana kosa. Hebu sema na mimi, sheria ndiyo ifanyayo hasira.
Sheria ndio ifanya.
Hebu sema sheria ndiyo ifanyayo hasira. Hivi Bishop, samahani nikuulize. Nakuuliza hata wewe. Mtu akija kagusa ubao unaotumia hapa, unamkasirikia?
Hapana,
Kwa nini?
kwa sababu sijawahi kuweka amri wala katazo.
Maana yake hajakosea.
Hajakosea,
Lakini unasemaje siku utakapotangaza kwamba ubao huu mtu asiuguse, afu kama unaona mtu amegusa, unafanyaje?
atakuwa amevunja sheria
Lazima ukasirike. Lazima ukasirike. Sheria ndio inayofanya hasira iwepo. Bila sheria hakuna kosa na hakuna hasira. Hii ndio sababu inatakiwa mtu afunguliwe kwenye sheria, kwenye Torati. Angalia hata kwenye ndoa, kabla hujaweka sheria ya saa 2 ndio natakiwa niwe nimekula, namwambia mke wako saa 2 ndio natakiwa niwe nimekula. Akiivisha saa 4 hutamgombeza. Hutafanyaje? Hutamgombeza. Kwa sababu hakuna kinachokufanya ukasirike. Lakini akienda ukiweka ile sheria na kaja kaivunja, kwanza utaongea mambo mengi. Cha kwanza utasema nimedharauliwa. Cha pili siheshimiwi. Cha tatu wewe unanipuuza mimi. Cha nne hunitambui mimi ni nani kwako. Hivyo vyote vinatokana na sheria. Ndio maana nimetoa mfano hapa. Kuna madhehebu ambayo mwanamke haruhusiwi kuweka nywele zake sijui kuwa nini, kuwa nini, kuwa nini. Lakini hapa kwa sababu watu hawana hiyo sheria, wako hivi tulivyo. Haleluya.
na hakuna mwenye kosa.
Na hakuna mwenye kosa na hakuna anayejihisi hatia, kwa sababu hakuna sheria inayosema hicho kitu hakipo, hicho kitu ni dhambi. Tunaenda pamoja? Sasa ndo nataka niingie kwenye ulimwengu wa kuzama. Hebu sema ulimwengu wa kuzama. Sasa tunaingia kwenye ulimwengu wa kuzama, tuzamishwe na Warumi 3:20. Ngoja tuzamishwe na hiyo Warumi 3:20 ambayo inasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa maana, sema na mimi, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sasa kwa nini nimesema hapa tuzame? Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Huwezi ukajua hii ni dhambi mpaka sheria iwe ipo. Na kwa nini Yesu aliondoa sheria? Mmoja ya vitu alivyovigongomelea Yesu msalabani, Aligongomelea sheria, Torati aliigongomelea pale. Mnakumbuka hiyo Wagalati nini? Hebu tusome hiyo Wakolosai.
Wakolosai
Napendaga kuongea kwa ushahidi.
2.
2 anzia 13 mpaka 14. Nisomee tu kama umepaona. Wakolosai 2
Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 10 na tuanzie 10 na ngapi?
13 mpaka 14.
13. Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo, karibu.
Wakolosai 2 tuanzie 13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu, makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Aha. Aha. Ehe. Ehe. Sawa. Hiyo iliyoiondoa ni nini? Amri ya sheria. Amri za sheria. Na hiyo tunaiona kwenye Waebrania. Inathibitisha Waebrania sura ya 7
Waebrania sura ya 7,
mstari wa 18.
Waebrania 7:18, nathibitisha hiyo hati hiyo ambayo ilifutwa, ambayo watu wengi waielewi. Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma hapo.
Waebrania 7:18. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake.
Sasa angalia, maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Kwa hiyo kitu kilichobatiliwa ni kitu ambacho kimeondolewa. Hebu sema na mimi, kitu kilichobatiliwa ni kitu kilichoondolewa.
Kitu kilichobatiliwa ni kitu kilichoondolewa.
Kwa hiyo sasa anasema kuna kubatiliwa kwa sababu ya kuna kubatiliwa kwa ile amri kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Amri ile inazungumzia ni Torati ilibatiliwa. Sasa turudi hapa sasa kwenye Warumi 3:20 anaposema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sema, kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Adamu alitambua dhambi baada ya kufanyaje? Kama mnasoma Biblia, au dhambi ya Adamu ilikuwa ni kuruhusu nini? Dhambi ya Adamu ilikuwa ni kuruhusu ufahamu wa kuitambua dhambi. Ndio dhambi ilipoingia tu hapo. Kabla Adamu hajaruhusu ufahamu wa kuitambua dhambi, Adamu hakuwa na dhambi. Kwa sababu kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Ile hali ya kutambua kwamba hili ni kosa ndio inaleta dhambi, na sheria ndio inayoweka kosa kwamba usipofanya hivi ni kosa. Kwa mfano, nilikuwa natoa mfano, kama hakuna sheria inayokataza watu kutembea usiku hapa nchini, mtu akitembea usiku hana dhambi, hana kosa, si sawa? Hana nini? Hana kosa, kwa sababu hajavunja sheria. Sasa unaposikia kwamba kufunguliwa kwenye Torati inamaanisha kuondolewa chini ya hizi marufuku na haya maagizo, ili kusudi uweze kuishi mbali na kile kinachoweza kikasema hapa huna haki kwa sababu umeenda hivi kinyume, hapa huna wokovu kwa sababu umeenda. Ndio maana Yesu aligongomelea msalabani akaifuta ile hati ya mashitaka, yani Torati iliyokuwa inatushitaki kwa sababu ya makosa yetu. Na kwa kutokuelewa hili, ndio maana watu wengi wameegemea kwenye kitu wanaita kuomba sala ya toba, rehema kila siku. Wanafikiri utakatifu na unabebwa na ile rehema ya kila siku wanaoomba rehema, lakini sio kweli, sio kweli.
Kwa sababu hata kama ukisema Mungu nisamehe, nikisema sina dhambi najidanganya mwenyewe, lakini nikizikiri na kuziungama wewe ni mwenye haki, utani nini nini nini, ukaongea ukaongea ukaongea. Unakiri dhambi ngapi unazozijua na usizozijua? Nani anazikiri? Zile usizozijua nani anazikiri? Kwa sababu Agano la Kale walipokuwa wanapokea haki kwa kukiri dhambi, kwa kuomba rehema kama hivyo, ilikuwa ni hivi, lazima dhambi uiungame. Kuiungama dhambi lazima iseme kama ilivyo. Baba nisamehe, siku fulani nimesema uongo mahali fulani, pale ndipo umeiungama. Ndio maana sheria ilisema aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata nini? Rehema. Mithali 28. Sasa kama huiungami dhambi kama ilivyo, unaipataje rehema sasa? Na dhambi unayoijua, unajua dhambi ngapi? Kwa sababu wewe unazozijua ni zile ambazo unahisi umeenda kinyume na sheria, na zile usizozijua. Ndio maana sasa watu tunawafundisha waanze kuelewa haki inayopatikana pasipo sheria. Ukishaelewa kwamba haki yangu haitegemei jinsi ninavyoenda sawa sawa na sheria, unaanza kuanza kugundua kwamba kumbe sheria ndio inayosababisha mimi nielewe, niseme hiki kitu ni dhambi. Sheria ndio inayosababisha hiki, huyu amekosea. Maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Ngoja niseme kitu hapa. Dhambi ya Adamu ilikuwa ni kuruhusu ufahamu wa kutambua dhambi. Na ule ufahamu ulikuwa kwenye tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Narudia, dhambi ya Adamu haikuwa kitendo tu, ilikuwa ni kuruhusu ufahamu wa kutambua dhambi. Ule ufahamu wa kutambua dhambi ndio ulioingiza dhambi kwa Adamu. Na ule ufahamu ulikuwa kwenye tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Ngoja tusome kidogo maandiko. Warumi 3, no, Mwanzo 3:1 mpaka 7. Mwanzo 3:1 mpaka 7 inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Hapa shetani aliongea matatu kama manne ya kweli na mawili kama mangapi ya uongo. Nisikilize vizuri. Njoo kwenye Mwanzo 2:9. Mwanzo 2:9 inasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu alivifanya hivyo, akaviweka hapo. Aliweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akaweka na mti wa uzima. Alafu tusogee hapa kwenye Mwanzo 2:16 mpaka 17. Kuna kitu nataka nikiongee, utanipata tu kama umekaa katika hali yako nielewa. Mwanzo 2:16 mpaka 17 inasema hivi, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa sikiliza, hakuwa ameambiwa kwamba siku ukila matunda ya mti huo utafumbuliwa macho. Alisema siku ukila matunda ya mti huo hakika utakufa.
Hakusema utafumbuliwa macho. Umeshawahi kujiuliza hilo? Yaani kwa nini hakumwambia siku kila utafumbuliwa macho? Tuje sasa Mwanzo 3:7 mpaka 11, alafu nifuatilie vizuri. Nifuatilie tu, kuna kitu takielewa. Angalia walipokula, maandiko yanasema wakafumbuliwa macho wote wawili. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna kitu nataka nikiongea hapo utakielewa tu. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Sasa sikiliza, kufumbuliwa macho ilikuwa ni kule kuruhusu ufahamu wa kutambua uchi waliokuwa nao, kwa sababu Mungu yeye aliwaumba wakiwa uchi, lakini walipokula lile tunda wakaruhusu ufahamu wa kufumbuliwa, wa kuona uchi walionao. Ndio kama hivi, kazi ya sheria ni kukufanya uone dhambi ulizonazo. Maana kufahamu dhambi kunakuja kwa njia ya sheria. Wao hawa waliumbwa wakiwa uchi, na kama uchi inawakilisha mapungufu au dhambi, ina maana waliumbwa na dhambi. Lakini Mungu ambacho hakutaka waone hiyo, hakutaka waione hiyo dhambi, na hakutaka waone ule uchi. Ndio maana hapa anasema hivi, angalia maandiko yanavyosema. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Nani amekwambia? Ni kama hivi mtu aulizwe, nani ambaye amekwambia kwamba wewe ni mwenye dhambi? Nani ambaye amekwambia kwamba wewe ni mwenye dhambi? Sasa kwa sababu unakuwa na ile sheria ambayo yenyewe sheria ni ya mwilini, inaonyesha haki yako kwa matendo. Unasema mimi naona ni mwenye dhambi kwa sababu nimefanya hivi. Hivi tunaelewana? Mimi naona ni mwenye dhambi kwa sababu nimefanyaje? Nimefanya hivi, na hiki nilichofanya ni kinyume na sheria. Ndio maana Mungu anamuuliza, nani amekwambia wewe uko uchi? Shalom. Shalom. Tumpigie Yesu makofi kama tunasikilizana vizuri. Utanielewa tu. Nimekwambia tunazama hapa. Tutaelewana tu. Ngoja nikupe hii point. Kabla ya kuruhusu ufahamu wa kutambua uchi au dhambi, walikuwa wakoje? Mwanzo 2:25. Kabla hawajaruhusu ule ufahamu wa kujiona wako uchi, walikuwa wakoje? Mwanzo 2:25 nasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Walikuwa uchi wote wawili, wala hawakuona nini? Haya. Hii inaitwa wakati wa kabla ya kuruhusu ufahamu wa kutambua makosa yao. Ndio maana okay, ukija sasa Warumi ile okay, hapa nimeweka pointi inayosema waliporuhusu hiyo hali ya kutambua uchi wao au kutambua makosa yao au kutambua dhambi zao, waliporuhusu. Mwanzo 3:6-7 inasemaje? Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Nisikilize, wakafumbuliwa macho. Hebu sema wakafumbuliwa macho.
Sema wakafumbuliwa macho, wakajiona wako uchi. Kilichowafumbua macho ni nini? Tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Kufumbuliwa macho, ukielewa nini maana ya kufumbuliwa macho, utagundua kwamba kumbe dhambi inaanza kutambulika wakati unapoielewa kupitia sheria. Kabla hawajala walikuwa wako uchi na hawakuwahi kuona wako na tatizo, na hawakuwahi kuona aibu, hawakuwa na haya. Walipokula, waliporuhusu ule ujuzi wa mema na mabaya, kule kutambua mema na mabaya, waliporuhusu tu ile elimu ya mema na mabaya, wakajitambua wako uchi, wakaanza kushona majani. Ile kushona majani ni namna ya kufunika matendo yako kwa ile kujiombea rehema. Yaani unajaribu kufunika, unatafuta namna unavyoweza kupata haki mbele za Mungu kwa matendo yako. Ndio ile wakashona majani ili Mungu asione aibu yao, ili watu wasione kwamba ni wenye dhambi. Ndio yale matendo, lakini Mungu hakuwaacha kwenye yale majani. Tutaona jinsi ambavyo maandiko yanasema. Angalia hatua aliyoichukua Mungu baada ya wao kujiona wako uchi. Hatua aliyoichukua Mungu ilikuwa kwenye Mwanzo 3:21 mpaka 22. Mwanzo 3:21 mpaka 22 inasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Nisikilize. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa nini walipojivika mavazi ya majani hakuwaacha aseme inatosha? Akawafanyia mavazi ya ngozi, akachinja mnyama. Matendo yako hayawezi yakamfanya Mungu asione mapungufu kwako. Hii ndiyo tafasiri. Juhudi ya matendo yako haiwezi kumfanya Mungu akuone umekamilika. Na yule mnyama aliyechinjwa ili kusudi Mungu achukue nini ile ngozi afunike, ndio ile kusema Kristo anapokuja kwenye maisha yako inatakiwa uelewe kwamba umevaa. Wewe sio uchi tena. Wewe ni mwenye haki, si kwa sababu ya jinsi unavyojua wewe. Okay. Nimeandika hapa. Nikasema Mungu alifunika uchi wao kwa ngozi ya mnyama aliyemchinja. Mnyama ambaye alimchinja mwenyewe, ambaye ni mwana kondoo. Nimesema kwa nini aliwafunika? Aliwafunika ili wasione uchi wao. Aliwafunika ili wasifanye? Wasione uchi wao, wasione dhambi zao kwenye matendo yao ya kila siku. Waishi kama watu ambao ni wakamilifu. Na ndio maana neno lina